Nasaha 24 TV. Hii ni Ijumaa ya kwanza baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani siku mbili zilizopita. Ndani ya Masjid Bara Ibn Azib jijini Mbeya, Sheikh Ibrahim Omar Bombo ametumia mimbari ya hotuba katika swala ya Ijumaa kuwakumbusha waumini wa dini tukufu ya Kiislamu kuendeleza uchamungu uliopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kuwepo kama ilivyokuwepo kwa waliotangulia, ipo na kwetu sisi tumeiaga juzi na itaendelea kuwepo. Yumkini sisi ndio tutaondoka, Ramadhani ikaendelea kuja kwa ajili ya watu wengine. Ndugu zangu katika imani, jambo kubwa la msingi tuzingatie thalathu wasaya baada Ramadhan, nyusia tatu baada ya Ramadhani. Wa hadha khutbatuna al-yawm, nyusia tatu baada ya Ramadhani. Ramadhani imetuhusia mambo matatu. Ramadhani yote kwa waliofunga 30 wakakamilisha, kwa waliofunga 29 wakakamilisha, yote yaliyojiri ndani ya Ramadhani, lailan wa nahara, sabahan wa masaa, ni mambo matatu yaliyokuwa yakipigwa ndani yake, ni mambo matatu. Yale mambo matatu yataendelea hata Ramadhani ikiondoka. Yale mambo matatu inabidi tuyasimamie hata Ramadhani ikiwa imeondoka. Lakini ndugu zangu katika imani, fattaqullaha ta'ala wa ati'uhu, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, sio kumwogopa tu, na mumtii. Wa'malu al-yawma saliha, na mfanye matendo mema leo, tajiduhu amamakum, hayo matendo mtayakuta mbele yenu soon. Matendo tuliyofanya mwezi wa Ramadhani tutayakuta mbele yetu soon, sio muda mrefu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Suratul Baqara 281, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kurejeshwa, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha ikalipwa kila nafsi kile kilichochuma au kilichochuma nafsi yake. Wa thumma tuwaffa, ukalipwa, nafsi yako italipwa kwa kile ulichokichuma kwenye maisha yako. Wa hum la yudhlamuna, na Allah amesema hatomdhulumu yeyote katika malipo. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, ulichokifanya kidogo cha kheri chenye uzani wa mdudu chungu cha kheri utakiona na utalipwa. Kinyume chake, ulichokifanya kibaya cha dhambi na maasi kidogo sawa na uzani wa mdudu chungu utakiona na utalipwa, utalipwa. Ndugu zangu katika imani, hiyo siku tuiogope sana. Mwenyewe akasema wattaqu yawman, iogopeni. Wa yawman jaa nakira wa nakira tufidu al-umum. Yawman, one day. Wanasema one day, yes. Sasa hiyo one day ni ipi? Inaweza ikawa ni kesho, inaweza ikawa ni kesho kutwa, lakini ni yawman. Allah mwenyewe kataja, sio specific day, bali ni siku yoyote itakuja ghaflatan wa faja, inaweza ikawa leo. Wattaqu yawman, iogopeni siku, turjauna fihi ila Allah, mtarejeshwa kwake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha italipwa kila nafsi alichokifanya mwenyewe. Wa hum la yudhlamun, na Allah hana kabisa dhulma katika hilo. Ayuha almuslimun, ndugu zangu katika imani, mimma yunasibu dhikruhu wa tadarusuhu ba'da Ramadhan, vinavyonasibiana kuvikumbusha na kuvidarasisha baada ya Ramadhani kuisha. Hadithu Nafi adhim, hadithi ya Nafi ambaye ni hadithi adhim, dallana fihi Nabii sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonyesha njia iliyokuwa sawasawa, ala ma yanfa'na, yale yenye manufaa na sisi baada ya Ramadhan, fi muamalatina lillahi azza wa jalla, kwa yale ambayo inatakiwa tutaamal nayo sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa muamalatina linnas, na namna gani sisi tutaamal na watu wengine. Dhalikum huwa hadith Abi Dharr radhiyallahu anhu, na hiyo ni hadithi ya Abi Dharr al-Ghifari, radhi za Allah ziwe juu yake. Qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Dharr aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haythuma kunta wa atbi' sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa qaribu minhu hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala su'ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma aktharu ma yudkhilu an-nasa al-janna, qala taqwa Allah wa husnul khulqi. Rawahu Ahmad wa sahahahu Ibn Hibban. Ndugu zangu katika imani, thalatha wasaya baada Ramadhan. Haya ndio mambo ya kuyazingatia. Nyusia tatu baada ya Ramadhan. Usia wa kwanza tulioishi nao ndani ya Ramadhani, na ndio usia ambao tumeambiwa sana, tumesisitiza sana tulivyokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alwasaya alwasiyatu bitaqwa, usia juu ya uchamungu, usia juu ya uchamungu. Hadithi iliyoisoma hivi punde iliposema ittaqillaha haithuma kunta, mche Allah popote wakati wowote, Ramadhani na nje ya Ramadhani, asubuhi na jioni, mchana na usiku. Ittaqillaha haithuma kunta, popote utakapokuwa, unaumwa mzima wa afya, umesafiri haujasafiri, ittaqillaha haithuma kunta. Usia tuliopewa ndani ya Ramadhani ilikuwa ni takwa Allah, na ndio maana aya ya funga ya kwanza kabisa iliwaambia waumini hivi: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Usia ulikuwa ni uchamungu, kwamba funga mchana, simama usiku, toa sadaka, saidia maskini, lengo la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie Ramadhani iondoke na uchamungu wetu, na Ramadhani imeondoka, lakini sisi tubaki na uchamungu wetu, na uchamungu uendelee tikraran tikraran, wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqinu, na umche Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka inakufikia yaqini, na yaqini ni al-mautu, yaqini ni al-mautu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wakati sasa aogope, yeye ndio mfalme, yeye ndio muumba, yeye ndio anayetoa riziki, yeye ndio anayesimamia maisha ya kila kiumbe. Fala yajlib naf'an illa minhu, hakuna manufaa utakayoyapata isipokuwa imetoka kwake. Wala yadfa dharan illa bihi, na hakuna madhara yatakayokukosa ila yeye amefanya ya kukose. Waqala subhanahu fi surati Yunus, na Allah katika hili akasema, wa in yamsaska Allahu bidhurrin wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda lifadli. Chochote ambacho kimekukuta katika shari kilikuwa kisikukose hicho. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Kama umepata matatizo, hakuna kukuondolea matatizo ila hu. Kama amekupa maradhi, hakuna kukuondolea maradhi ila hu. Kama umeondolewa kazini, hakuna kukurudisha kazini ila hu. Hakadha, tatizo lolote linalokupata hakuna kukusaidia tatizo hilo ila hu. Kwa hiyo takwa ni muda wote, uchamungu ni muda wote, kwa sababu madhara na manufaa ni yeye mwenyewe anasimamia muda wowote, wakati wowote.
Kwa Kwa upande wao, mashehe na wanazuoni waandamizi wa dini tukufu ya Kiislamu jijini Mbeya, Sheikh Dur Mohamed Isa na Sheikh Zubeiri Abdurrahman Said wameelezea umuhimu na mantiki ya kurithi uchamungu kutokana na mafunzo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mwezi wa Ramadhani ni mojawapo ya nguzo za Kiislamu tano ambazo Bwana Mtume anatuambia bunia alislamu ala khams, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salat wa itai zakat wa saumu Ramadhan wa hajjul bait man istataa ilayhi sabila. Ramadhani ni nguzo mojawapo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu ambazo Bwana Mtume akatubainishia. Ramadhani si ya kuabudiwa Ramadhani yenyewe, wala Ramadhani si kitu ambacho Muislamu atakuwa kufanya ibada sana Ramadhani cha Ramadhani basi Mungu wako Ramadhani umekwisha. La hasha wa kalla. Kama tunamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, in kunna na'budu Allah wahdahu fa huwa hayyun daimun la yamutu wala yafna. Kama wewe ulikuwa unafunga Ramadhani kwa ajili ya kutaka radhi za Allah, ulikuwa unafunga Ramadhani kwa ajili ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huyu Mwenyezi Mungu yupo wakati wote na muda wote na anatakiwa kuabudiwa wakati wote, kwa sababu anasema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu ila kwa ajili ya kuniabudu. Sasa usiweke tu Mungu wako yuko Ramadhani kisha Ramadhani na Mungu ameenda likizo. Hapana, Mungu hajaenda likizo. Mungu yuko hai, anatakiwa kuabudiwa wakati wote. Waislamu tunafanya kosa kubwa kuona kwamba mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao tunajaa misikitini, tunafanya ibada, tunafanya khairati nyingi, lakini kisha Ramadhani tunakengeuka. Yaani ukiangalia kutoka juzi misikiti imekuwa mitupu. Waislamu lakini tupo, lakini Waislamu pia ambao mwezi wa Ramadhani tulifunga tupo na tunaendelea kuishi, lakini tumekengeuka baada ya sala ya Eid misikiti imeanza kuwa mitupu. Hii si sawa sawa, ndugu zangu Waislamu. Mimi nikuombeni sana. Tumefanya kazi kubwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, tumefunga kwa imani kabisa na kutaraji malipo kwa Allah. Kwa hiyo tuendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata katika miezi mingine. Fanya ibada yako hata katika miezi mingine. Amesema khatibu mambo matatu. Ittaqillah haithuma kunt, mche Mwenyezi Mungu popote uwapo. Muislamu hujakatazwa kufanya kazi. Fanya kazi yako mahala popote, tafuta riziki yako, fanya unaloweza kutafuta riziki, pambana, lakini mche Mwenyezi Mungu pale katika kutafuta riziki yako, fanya zile kazi zako kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu amekuongoza kwa kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ile kazi naye pia ni ibada, unapata thawabu unapofanya kazi yako ya halali kutafuta riziki. Lakini jambo la pili, ittaqillah haithuma kunt wa atbi sayyi'ata alhasana. Na Muislamu huwezi kuepuka makosa, mwanadamu wote huwezi kuepuka makosa, lakini basi ukifanya kosa, fanya jema kulifuta lile kosa, ili jema lizibe lile baya yako ambalo umelifanya. Lakini la tatu, kuishi kwa tabia njema, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, kuishi kwa tabia njema, na ndio umebeba nembo ya Uislamu, icon ya Uislamu imebebwa na tabia njema. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi kwa tabia njema. Bwana Mtume watu walikuwa sasa wanamtukana mwenyewe pale pale, lakini Bwana Mtume alikuwa asemi kitu, anafurahi. Lakini baadaye wakija kujua wale watu kwa ule ukarimu ambao Bwana Mtume kaonyesha, wao wenyewe wanakuja wanaingia katika Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Ramadhani imekwisha, lakini Mwenyezi Mungu bado yupo. Mwenyezi Mungu anatakiwa kuabudiwa wakati wote. Tusiwe watu wa ibada ya Ramadhani, tuwe watu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye wakati wote yupo na ametuamrisha kumwabudu wakati wote inshallah. Hata sio mawaidha wala hata kwa nini tunatia taaliki katika hotuba ambayo imezungumzwa mengi zaidi hakuna, tuendelee kuhusiana. Ramadhani imekwisha, lakini tuendelee kufanya ibada, tuendelee kufanya mema inshallah. Mwenyezi Mungu atubariki katika sisi, atupokelee funga zetu, atie nuru katika
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, awali ya yote napenda ni wasalimu kwa salamu adhim alofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji, leo ikiwa ni siku ya pili, ikiwa ni mwezi tatu leo mfungo mosi Shawwal, ni juzi tu tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hivi leo kwa wale ambao wamefanikiwa kuzianza sita Shawwal tayari washaingia kwenye kutekeleza ibada hii ya sunna ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameihimiza na kuielezea kwamba ina malipo makubwa kiasi kwamba akatwambia atakayefunga mwezi wa Ramadhani wote akaumaliza kisha akafuatishia siku sita katika mwezi wa Shawwal, basi huyu ni sawasawa amefunga mwaka mzima. Hivyo nichukue fursa hii kwanza kuwahimiza Waislamu tuweze kuitekeleza ibada hii tukufu ya sita Shawwal. Baada ya kuyasema haya, tukirudi katika aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa amekutuhimiza kufunga, alitueleza malengo ya funga, akatuambia kuwa ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mmeamini mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa na kulazimishwa waliokuwa kabla yenu. Malengo ni ili ninyi muendelee kuwa wacha Mungu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala namna alivyokuwa mtaalamu wa kuelezea, ameelezea neno hili kwa kutumia fi'li ambayo yufidu tajaddud, yufidu tajaddud, inafidisha muendelezo, yani lile tendo linaloamrishwa, fi'li yenyewe inaonesha kwamba au inafidisha kwamba tendo hili linajirenew, kwa maana ya kwamba mwanadamu au Muislamu alipofaradhishwa kufunga, lengo mahususi ni aendelee kuwa mcha Mungu. Maana yake kile alichojifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika ibada mbalimbali na kuacha makatazo mbalimbali, hali ile aendelee nayo mpaka baada ya kumalizika Ramadhani, ndani ya miezi 11 kabla ya Ramadhani nyingine. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuikumbusha nafsi yangu na wale wote ambao wapenzi watazamaji wetu kwamba tuendeleze uchamungu katika hii miezi 11 iliyobaki kabla ya kufikiwa na Ramadhani nyingine, kwa sababu haya ndiyo malengo mahususi na ndiyo dhana halisi ya uchamungu aliyozungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, lakini pia ndiyo dhana halisi ambayo Mwenyezi Mungu iliyopelekea mpaka atuletee mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni matumaini yangu na ni matarajio yangu kwamba kila Muislamu ataendeleza yale aliyojifunza kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hakuna wa kuweza kumwafikisha isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalia ucha Mungu, aweze kutupa taufiki tuweze kuendeleza yale tuliyojifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mimi ndugu yenu Zubair Abdurrahman Said Hassan, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa wakazi wa jiji la Mbeya na vitongoji vyake wanaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya. Afya Pure Drinking Water sasa yanapatikana Mbeya kwa ujazo wa mili 350, 500, lita 1.6 na lita 13. Kwa mahitaji yako ya maji safi ya kunywa kwa jumla na rejareja, tupo eneo la Mabatini jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0746377677 au 0757222994 au 0762339379 au 0763 600 800 au kwa barua pepe info@manhaulage.co.tz. Tunaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya, nyote mnakaribishwa.